Public mobilization exercise on the effects of drugs in Bungoma County has taken momentum. The exercise, which is sponsored by the NACADA organization, has been launched at the head offices of the Bungoma Commissioner and will continue for 3 days consecutively.
Mambo ya unywaji wa pombe tunawaomba mpunguze, tupunguze ukunywaji wa pombe. Bungoma mnapenda maneno ya kuna bangi nyingi sana. Na swali langu ni baba gani anaweza kulala na mtoto yake akiwa hajakunywa pombe ama bangi hizi? Madhara mengi kwa jamii imeletwa na unywaji wa pombe na mambo ya uvutaji wa dawa za kulevya, na ni hatari kwa familia zetu. Kwa hivyo tunaomba watu wetu wa Bungoma na kule kwingine, ni lazima tujichunge na mambo ambayo wanahatarisha maisha ya watu wetu.
And as NACADA, we are here today teaming up together with the Office of the County Commissioner and the County Government of Bungoma County. And as a team, we are moving out with one strong message during this festive season as we educate the public against overindulgence during this festive season. We are sensitizing the public to be cautious as they celebrate this festive season, to avoid overindulgence. And also, we also trying to educate the public that during this festive season is when we are having our people traveling here and there. So we are calling upon all road users to ensure that the drivers and those riding do not engage in alcohol or drug use, and yet they are carrying people on the road. So we will not want to endanger anybody's life, because if they drink and drive on the roads or ride, they risk their own lives and other road users.
Kama mkuu wa watumishi wa umma wa jimbo la Bungoma, tuko na changamoto. Hata wafanyakazi wetu wengi wameenda kwa ule mtindo wa kukunywa kupindukia. And I think this is the best time also to address that. Na sisi katika idara yetu tunasema ya kwamba mtu akiwa amelewa huwezi mfuta kazi siku hizi. We are looking at alcoholism as a disease, is sick. Na huwa tunajiuliza kama mtu ako mgonjwa utafanya nini? Ndiposa tunasema ya kwamba tunapoendelea na mambo ya kuhamisha wakaaji wa Bungoma, tujue kuna shida.